Vitu unavyovipata ni kwa kuendelea kufanya mambo uliyokuwa unafanya mpaka ukavipata. Very important and very key. Namna ya kutunza vitu ulivyovipata, baraka ulizozipata, ni kwa kuendelea kufanya vitu ulivyovifanya mpaka ukazipata hizo baraka. Mungu anatakiwa kukusaidia hii akili ingie ndani yako. Haleluya. Vitu ulivyovifanya mpaka ukapata ulioyapata ndio vitu ambavyo unaendelea kuvifanya ili kutunza hivyo vitu ambavyo ulivipata. Watu wengi sana wana bidii wakati wanapotafuta, lakini wakipata bidii yao inaisha. Wana ubora wakati wanapotafuta, lakini wakipata ubora wao unaisha. You see, for you to maintain ulichokipata, unahitaji kuwa na uendelevu wa kufanya yale yale uliyokuwa unayafanya mpaka ukapata ulichokipata.
Yes.
Is anyone feeling what I'm saying? Hallelujah.
Amen.
Waulize watu ambao waliwapata wenza wao kwa sababu walikuwa wanajali sana. Kea kama zote yani. Kea za dunia nzima, yani mtu anajali, ila siku tu alipomuoa huyo mwanamke akaacha. Waulize, watakupa ushuhuda. Watakupa ushuhuda nini kilitokea. Mwangalie mfanyabiashara ambaye alikuwa na nidhamu ya fedha, anasave pesa, anafanya budgeting, anajipangilia, anafanya nini. Wakati alipofika mahali pa juu akasahau ni nini kilimfikisha pale. Every time unaposahau yaliyokutengeneza, ndio hayo hayo yatakayokubomoa. Kila unaposahau kuendelea kufanya yaliyokutengeneza, hayo hayo yaliyokutengeneza ndio ambayo yatakubomoa kama ukiacha kuendelea nayo mbele. Mbingu zilikuamini na neema zaidi, zikakuamini na upako zaidi, kwa sababu ulikuwa ni mtu wa maombi, ulikuwa na uendelevu katika maombi, ulikuwa na uendelevu kukaa kwenye neno, ulikuwa na uendelevu katika utakatifu. Wakati nguvu za Mungu zilipokuja juu yako, upako, neema zikaja juu yako, ukawa ni mtu mkubwa, ukaacha kufanya uliokuwa unayafanya. Then unapoteza kitu ambacho ulikipata. Are you hearing what I'm saying? Kanisa, hallelujah.
Amen.
You want to maintain, Endeleza.
Yes.
Kanisa, hallelujah.
Amen.
Watu wa Mungu, hallelujah. Naomba mtu wa Mungu utatufunulia Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5.
Amen.
Mwambie mwenzako kuwa na uendelevu.
Kuwa na uendelevu.
Inachukua kujidhabihu kuweza kufanikiwa, lakini inachukua kujidhabihu zaidi kubaki kwenye mafanikio na kupata mafanikio zaidi. Watu wa Mungu, ninachokuambia hiki ndio ambacho kinasababisha leo mtu anainuka kuwa ni nyota, alafu baada ya muda anapotea. Haleluya.
Amen.
Haujaona watu wa hivyo? Anainuka anasumbua nchi nzima, inakuwa inamuongelea kama ni mwanamuziki. Kila sehemu ni nyimbo zake tu. Then all of the sudden miaka miwili mingapi imepita, hayupo tena sokoni. You see, ni jambo moja kufika juu, ni jambo jingine tofauti ku maintain kubaki juu. Ili ubaki juu lazima umaintain standard ambazo ulikuwa nazo, tena uziboreshe. Nao unaweza kuelewa kwa nini mastaa ni wachache. Kwa nini watu waliofanikiwa sana ni wachache. Why? Kwa sababu ya nidhamu ambayo inachukua ili kuweza kufanikiwa, lakini kuya maintain mafanikio pia inachukua nidhamu sana, inachukua energy kubwa, inachukua kujidhabihu sana, watu wa Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, njia ile ni nyembamba iendayo wapi? Talk to me. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, nao waipitao ni wachache.
Uzimani. Ni wachache.
Sio tu iendayo uzimani, njia ni nyembamba iendayo kwenye utele na mafanikio, nao waipitao ni wachache. Why? Sacrifice ambazo zinakuwa involved kwenye hiyo njia ya mafanikio watu hawaziwezi. Watu ni walaini sana, wanataka vitu vitokee vyenyewe, hawataki kupush. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu.
ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Mnasikia kanisa?
Ufanyaje?
Ukayafanye matendo ya kwanza.
Ukayafanye matendo ya kwanza. Why?
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami ninakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Haleluya.
Amen.
Unaelewa mtu wa Mungu? Hawa watu, hili kanisa, kuna vitu lilifanya mpaka Mungu akalipa vinara. Don't miss this.
Yes.
Haleluya. Kuna kitu hili kanisa lilifanya, na kwa sababu ya hayo mambo lililofanya, Mungu akalipa vinara, akaweka kinara kwenye hilo kanisa. Saa hii Mungu anasema ninakuja na nitakiondoa hicho kinara. Why? Waliacha kufanya waliokuwa wanafanya mwanzoni mpaka Mungu akaweka kinara juu yao. Haleluya.
Amen.
Kumaintain baraka ambazo Mungu anazileta kwenye maisha yako, unahitaji kuendelea kufanya uliokuwa unayafanya mwanzoni mpaka ukazipata. Mungu anasema ukiacha nitaondoa.
Amen.
Why? Kwa sababu hayo uliyoyaacha ndio ambayo yana sustain, ndio ambayo yanashikilia hizo baraka. Watu wa Mungu mnanisikia? Ni jambo moja baraka kuja kwenye maisha yako, lakini kuimaintain na kuendelea kupata zaidi, unahitaji kuwa na uendelevu kufanya yale ulikuwa unayafanya mwanzoni.
Amen. Yes. Amen.
Kuna watu mnatakiwa mrudi mahali penu pa maombi, kwa sababu mmepunguza kiwango cha maombi.
Amen. Amen.
Mrudi kwenye kiwango cha uwajibikaji, mrudi kwenye kiwango cha utoaji, mrudi kwenye kiwango cha ukarimu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana anasema kuyatunza hayo yaliyokuja kwenye maisha yako na kupata mengine yaliyo bora, unahitaji kuwa na uendelevu.
Amen. Yes. Amen.
Mungu akupe neema.
Amen.
Ninakuombea Bwana akupe neema.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Mungu akupe neema.
Amen.
Mungu akupe neema.
Amen.
Vitu visife mikononi mwako ambavyo anavileta.
Amen.
Ujue namna ya kuviaccommodate.
Amen.
Ujue namna ya kuviexpand. Uwe na capacity ya kwenda navyo mbele zaidi.
Amen. Amen.
Piga kelele hallelujah.